Tumesoma hapa tena na tena.
We have read here again and again.
Nasema ndio maana nimeona tukae
I said that is why I said we should be sitting down,
kwa sababu tumeshasoma tena na tena.
because we have already read these verses again and again.
Bwana Mungu atuhudumie tena leo.
May the Lord God minister unto you today.
Mstari wa 6 unasema,
Verse 6 says,
nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, kisha kulipokea neno katika dhiki nyingi pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu.
and you became followers of us and of the Lord, having received the word in much affliction with the joy of the Holy Ghost.
Unaweza ukawaza ilikuwaje katika dhiki nyingi,
You may think what happened in many afflictions, in much afflictions.
lakini pia hawa watu walikuwa na furaha ya Roho Mtakatifu.
But these people had the joy of the Holy Ghost.
Mara nyingine sisi ambao tunaokoka kirahisi hapa kanisani
Sometimes we who easily get born again in the church
au pale kwenye mkutano wa hadhara pale
or at the open air crusade there,
ambako hakuna upinzani mkubwa sana wa Ukristo,
where there is no resistance against the Christians,
hakuna maadui hasa
no enemies,
ambao wako tayari kufanya ubaya wowote kwa ajili ya mtu aitwaye Mkristo,
who are ready to do any evil thing because of a person called, against a person called a Christian.
Inafifisha thamani ya kile tunachokipokea.
It fades the value of the thing that we receive.
Tunapokea Ukristo rahisi rahisi sana,
We have just received an easy Christianity.
hauna vita, hauna upinzani,
No battles, no resistance,
hauna majaribu makubwa.
no great temptations,
Majaribu ni ya nafsi yako mwenyewe na mwili wako mwenyewe.
just temptations of your own soul and your own body.
Inatupa Ukristo dhaifu sana.
Gives us weak Christianity.
Lakini leo hii ninapoongea duniani,
But today, as I speak in the world,
kuna watu wanaoamua kumpa Yesu maisha yao huku wakitoa uhai wao muhanga.
there are people who decide to give their lives to Christian while endangering their own lives.
Wanaweza kuuawa wakati wowote,
They can be killed at any time.
au nyumba ikachomwa,
Or a house may be burned,
au wakafukuzwa makwao.
or they may be chased from their own places.
Hawa Wathesalonike ndivyo walivyokuwa.
This is how it were with the Thessalonians.
Jumapili iliyopita nilizungumza nikasema ulikuwa ni ulimwengu wa upagani uliokubuhu.
Last Sunday, I said it was a world of strong heathen.
Ulikuwa ni ulimwengu wa upagani ambao una dini,
These were heathens had their own religion,
dini za kipagani
heathen religions, a number of them,
nyingi na miungu ya kipagani
and their own gods, a number of them,
mingi na watumishi makuhani wa kipagani
and their own priests, a number of them.
wengi. Na hawa Wakristo walikuwa wanaokoka kutoka katika jamii hizo,
And these Christians were saved from those communities.
alafu wanageuka ghafla wanasema zile dini zao ni upagani
And they turn instantly and say their own religion, they were heathen.
na ile miungu yao si miungu,
And their gods are no longer God to them.
na ile imani ya jamii ni imani mbovu isiyofaa,
And the faith of the community is a bad faith which is not worthy to be followed.
na wasipotoka huko watakwenda jehanamu.
And if they don't get out of that, they will go to hell.
Ulikuwa hueleweki,
You couldn't be understood.
hueleweki kabisa.
You couldn't be understood.
Wewe jana tulikuwa tunaabudu pamoja,
Yesterday we were worshiping together.
tunazini pamoja na makuhani, tulikuwa pamoja,
We were committing adultery together with these priests.
tulikuwa tunatoa mitambiko yetu, tunafanya ibada, tumechinja ng'ombe juzi ya Mungu fulani.
We were together in the ancestral worship.
Alafu leo hii unaniambia kile tulichofanya juzi ni uovu, ni dhambi.
And you're telling me what we did the other day is evil, is sin.
Ilikuwa ni mapigo mabaya,
It was quite bad.
ilikuwa ni kuuawa, ilikuwa ni kukimbizwa toka makwenu.
It was to be killed. You could be chased from your own place.
Sasa hawa watu wakiwa katika hali hiyo
These people in that state, while in that state
ya kupigwa au kuuawa
of being beaten or killed,
au kuchomewa nyumba au baba mkwe kama yuko kwenye upagani anakuja anakunyang'anya mke wako,
or their house being burned, or the in-law will come and take your wife,
na wajomba wanasema tunachukua watoto,
and uncles take their children,
nenda kwenye hiyo dini potofu peke yako.
go to the heresy alone.
Hali ikiwa hivyo,
In that state,
hawa watu walimpokea Mungu aishie.
these people received the living God.
Hawa watu walimpokea Bwana Yesu aliye hai.
These people received the living Lord Jesus.
Hawa watu walijazwa Roho Mtakatifu.
These people were filled by the Holy Ghost.
Hali ikiwa ni ya machozi katika mwili,
In tears of the body,
lakini walikuwa na furaha nyingi katika Roho Mtakatifu.
but they had a lot of joy in the Holy Ghost.
Nani anaelewa kitu hicho?
Who understands it?
Nani anaelewa?
Who?
Haijakutokea huenda hutaelewa.
It has not happened, maybe you will not understand if it has not happened to you.
Lakini mimi imeshanitokea.
But it happened to me.
Imeshanitokea.
It happened to me.
Na kulaaniwa nikalaaniwa.
I was cursed. I was even cursed
Na kufukuzwa nyumbani nikafukuzwa nyumbani.
and chased from my place.
Nikaenda nikakaa kwa ndugu yangu mmoja miezi mitatu.
I went stayed to my brother, one of my brothers, for 3 months.
Na mlango wa nyumba niliyokuwa naishi ukaondolewa, ukafumuliwa, ukapasuliwa kama kuni.
And the door that I was living in was taken away and made firewood.
Alafu unakimbizwa na mtu ambaye unaweza ukampiga.
And you're chased by a person that you have power to fight him.
Yaani ukigeuka tu ukasema tushindane, unaweza ukamtandika na yeye vibaya sana.
If you turn and say, let me fight with him, you are able to manage him.
Lakini kwa sababu ya imani unakimbia.
And because of faith, you run away.
Ukishakimbia ukifika huko, ukishatulia,
When you have run you away and you rest and say, thank you, Jesus,
unasema asante Yesu, nayeweza kunyenyekea namna hii na kukimbia ovyo ovyo kwa ajili ya jina lako.
that I'm able to, I'm ready to humble myself and run because of your name.
Na kwa upande mwingine huko tukikimbia huku tunahubiri huku.
When we run that side, we preach there.
Nikwambie, sijui kama ninyi wengine mnafahamu,
I'm telling you, I don't know if you understand.
hakuna kitu kitamu kama kumleta mtu mmoja kwa Bwana Yesu.
There's nothing sweet like bringing one person to Christ.
Ukamshuhudia mtu akaokoka, ukampigiza magoti, ukaona analia,
You testify to a person, he becomes born again, kneels down, and you see him crying.
huwa inakurudia furaha ya ajabu sana.
You got a wonder of joy.
Kuna mtu alishafanya hicho kitu?
Ever done it before?
Nani alishatokewa na hiyo hali?
To whom did it happen?
Kama hujawahi kushuhudia ukamleta mtu kwa Yesu, huwezi kuona.
You testified and brought, if you did not testify and bring a person to Christ,
Lakini iko raha sana ya kumleta mtu kwa Bwana Yesu.
it is joyful to bring a person to the Lord Jesus.
Sasa hivi tuna Ukristo huko mangamngamu kidogo.
Now we got a Christianity which is not quite stable,
Maadamu hakuna mateso,
because there are no suffering.
tuna watu ambao wameokoka wako hapo katikati kwa gia, sio kwenye gia kabisa, wako free free.
There are born again Christians that are free. They have not engaged in any gear.
Na ukiongeza mafuta gari linavuma tu, wale wana madriver wanajua.
And if you press the accelerator, the car will just make noise.
Kanyaga accelerator inavuma tu, wum wum wum, na mafuta yanakwenda lakini gari haliondoki.
The car will just make noise as he demonstrates. And fuel will be consumed, but the car will not be moving.
Hii ndiyo kazi ngumu ya kumsukuma mtu ambaye ameokoka lakini Ukristo wake ni wa mang'amng'amu, ameokoka lakini ndani mwake Yesu haishi, ameokoka lakini Roho Mtakatifu hayuko, na kama hayuko amelala, amekaa kama dimbwi lile ambalo halina njia kutoa maji upande wa pili na kuingiza maji.
This is the difficult assignment of pushing a Christian like a free gear who is not moving anywhere.
Anavuma boom, pambio kama kawaida, boom boom.
He makes no, he sounds, as he says, choruses as usual, sounding.
Akimaliza pale haendi kokote.
After that chorus, no any movement.
Ukimsukuma kwenda kiwanjani hapo kwenye mkutano hata kwenda.
Push him to the ground, will not be there.
Ukimsukuma twende nyumba kwa nyumba tukaleta watu kwa Bwana Yesu, haendi, haendi.
Push him for house-to-house evangelism, they will not go there.
Anakuambia tangulia.
So just go, I'll come later.
Ukimpa mtu aliyekwisha kuokoka ukamwambia Huyu mlee,
If you give a person that has been born again, please take care of this person.
nenda naye juu nyumbani kwake, mtie moyo, msaidie maandiko, omba pamoja naye, mkaribishe nyumbani kwako.
Encourage him, help him scriptures, pray with him, invite him into your home.
Hata kama huna kitu, mlishe chai ya rangi yenye tangawizi na iliki na karafuu, anakusikiliza tu.
Even if you have nothing, just feed what you have. You just listen.
Kampa mtu mshirika miaka fulani hapo nyuma hapo, akafika naye kwenye gate akamwambia, nenda zako, tutakutana Jumapili, kwenda zako kabisa kabisa, wala haikuwa utani.
I gave a new convert to a member outside the gate. Said, you just go. Go. We'll meet later.
Yule mtu akaja akaniambia, yule mshirika alinifukuza akaniambia nenda zako, tutakutana Jumapili.
And he came and said, please go. We will meet on Sunday.
Lakini ukimleta hapa kwenye stage hapa praise team,
But to bring him on stage, praise team, he will sound.
atavuma, atavuma. Wum, wum, wum.
Boom, boom.
Mapambio mengi tu, wum, wum, wum.
With the Lord of choruses, boom, boom.
Hebu sema wum.
Say boom.
Sijakusikia. Hebu sema wum.
Say boom.
Sijakusikia. Hebu sema wum.
I've not heard you. Say boom.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku hizi hataki tena Bwana asifiwe.
They don't say praise the Lord.
Ukisema Bwana asifiwe inaeleweka sana na unaangaliwa vibaya.
Because it's quite clear and people look at you badly.
Afadhali tuseme shalom.
It's better if we say shalom.
Hakuna mtu anajua maana ya shalom.
Nobody knows the meaning of shalom.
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 Hata Muislamu akisikia, Mroma akisikia, hata kushangaa.
Even if a Muslim hears shalom, a Roman Catholic will not wonder at you.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Lakini ukisema Bwana Yesu asifiwe,
But you say, praise the Lord.
wale waliookoka, kumbe na wewe pumbavu kama wale, mchanganyikiwa kama wale,
The born again Christians, are you part of them? Such a foolish person. You are confused like them. Okay, okay.
mlokole. Lakini ukisema shalom, shalom kinyama gani?
But if you say shalom, what kind of an animal is that?
Ni sisi tu tuna tafsiri yake kidogo.
We have the interpretation of it a bit.
Lakini hawa watu walikuwa katika mateso,
But these people, they were in affliction,
lakini na furaha ya Roho Mtakatifu.
but with the joy of the Holy Ghost.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika
In giving
utoaji wa pesa za ujenzi
money for construction projects, we need every time.
tunazitaka kila leo. Hapa tumetoa sadaka ya shukrani ya kila Jumapili.
We have given thanksgiving for every Sunday.
Toa fungu la 10.
Give your tithe.
Umetoa sadaka ya umisheni kwenda makao makuu.
You have given mission offering to the headquarters.
Umetoa sadaka ya Injili kwa ajili ya kanisa ili kueneza Injili.
You have given the gospel offering for this local church to extend the gospel.
Umetoa sadaka ya mafuta na gari.
You have given fuel offering.
Umetoa sadaka ya ndugu wamekuja kutoa sadaka sasa shukurani.
Our brothers and sisters came to give their thanksgiving offering.
Woo! Kanisa gani?
What kind of a church?
Hey!
Who?
Ukifika pale unanyonywa.
When you are there, you are drained.
Unanyonywa mpaka unatoka hapo uhemi.
You are drained to the extent that you cannot breathe.
Eh? Hey. Hey.
My goodness.
Lakini kwa wale ambao wanamjua waliyemwamini
But to them who know the person they believe, and he is in them, and he is in them,
na yuko ndani yao, yuko ndani yao, ndio mkazo wangu leo, yuko ndani wao, anaishi ndani yao, watatoa mpaka damu
that is my key. He is in them. He lives in them. They will give until they give their own blood.
kwa ajili ya jina la Bwana Yesu.
For the name of the Lord Jesus.
Hebu mtu mmoja aseme amina.
One person say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
One person say amen.
Na pambio hii naikumbuka
I remember this chorus,
inasema sio, sio, sio mimi ninayeishi.
which says, it's not I who live,
Sasa zamani au tunaifahamu, bali Yesu ndani yangu.
but Christ in me, Jesus.
Mimi nasema ni Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Yuhai yuhai nasema sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu.
He is alive. It's not I, it's not I. It is Christ in me. It is not I who live, but Christ in me.
Hebu Hebu tuimbe pamoja, imba pamoja nami.
Let us all sing, not I who live, but Christ in me.
Imba 1 2 3.
1, 2, 3.
Sio mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Siye mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Siye mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Siye mimi ninayeishi, ni Yesu.
Ndani yangu,
Siyo mimi,
sio mimi.
sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Siyo mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mstari wa 7,
Verse 7.
hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya.
So that you were examples to all that believe in Macedonia and Achaia.
Kuna mambo mawili muhimu sana hapa,
There are two important things here.
ni ya kiimani na kitheolojia.
They are faith issues and theological.
Ninyi mkawa wafuasi wetu
And you became our followers
na wa Bwana,
and of the Lord,
mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi.
having received the word in much affliction.
Paulo anasema wale wa Thesalonike wakawa wafuasi wao,
And Paul says Thessalonians were their followers.
wakaandamana na Paulo na wale mitume wengine.
They followed Paul and other apostles.
Kuna jambo la kujifunza sana hapo,
There's something to learn there.
kuwa mfuasi
To be a follower of a servant.
wa mtumishi, kuwa mfuasi
To be a follower of the Lord Jesus.
wa Bwana Yesu. Mfuasi ni mtu anayefuata kila siku.
A follower is a person who follows every day.
Mfuasi ni mtu anayekwenda na yule anayemfuata popote.
A follower walks with the person that he follows everywhere.
Kuna neno hapa.
There's a word here.
Kanisa
Church,
hapo kwanza limetolewa, limetafsiriwa kutoka Kiyunani.
at the beginning, was interpreted from Greek.
Katika kanisa Agano Jipya iliandika kanisa lililoandikwa kwa Kiyunani
In the New Covenant, New Testament books that were written in Greek,
lilikuwa linatumia neno eklesia,
it was used ecclesia,
kanisa, eklesia.
church, ecclesia.
Ukisema eklesia kwa Kiyunani unasema kanisa.
In Greek, that is church.
Na tafsiri ya eklesia
And ecclesia means
ni walioitwa.
people that have been called, that have been called.
Walioitwa. Ukiitwa unafuata.
When you're called, you follow.
Na ufuati kwa siku moja,
You don't follow for a single day.
unafuata kila siku.
You follow every day.
Iko shida ya kuitwa
There's a problem of being called and following,
na kufuata, alafu ukafika mahali ukavimba miguu,
and you came to a place your feet are subsoiled.
ukapiga kambi mahali, ukapiga kambi, hutembei,
You camp somewhere. You no longer walk.
huenendi.
You don't walk.
Oh my goodness, samahani,
You don't move.
huenendi na aliyekuita.
You don't move with the person that have called you.
Kwa Kiingereza neno kanisa ni church.
In English, church. In Swahili, kanisa.
Na church
Kanisa
haikutolewa kwenye neno eklesia la Kiyunani.
did not come from the word ecclesia, the Greek word.
Waingereza wao walipata neno kanisa, yani church,
They get the word, the Britain got the word church
kutoka kwenye neno la Kiyunani koriokon.
from the Greek word korioko.
Koriokon, koriokon.
Koriokon.
Kuriakon, kuriakon. N, kuna N mwisho.
Okay. Oh, it's kuriakon.
Kuriakon. Kwa hiyo church
So the meaning of the church
kutoka kwa lugha ya Kiyunani walitumia neno
from the Greek language
kuriakon.
kuriakon,
Kuriakon kwa Kiyunani
which means
maana yake ni waliobarikiwa
the blessed one,
au waliowekwa wakfu kwa Bwana.
or the people that were dedicated to the Lord.
Hili nimelipenda zaidi.
I love this more.
Neno kanisa
The word church
kwa Kiingereza limetoka kwenye hili neno la Kiyunani
in English came from the Greek word
kuriakon.
kuriakon,
Tafsiri ya kuriakon
which means
ni waliowekwa wakfu kwa Bwana.
the people that were dedicated to the Lord.
Unapowekwa wakfu kwa Bwana
When you are dedicated to the Lord,
ni kama tulivyoomba kwa ajili ya sadaka hizi hapa.
it's like the way we prayed for these offerings.
Kuna watu wengi wametoa sadaka zao hapa
There are a lot of people who have given their offerings and their tithes.
na mafungu ya 10. Tukishaziweka kwenye vyombo hapo,
Once you have put them in those vessels
alafu zikaletwa hapa kwa wachungaji wakazibariki.
and they are brought to the pastors, they bless them.
Aha. Ni wangapi watarudi kusema nipe hela yangu huko?
How many will come and say, give me my money?
Nani mwenye kuthubutu kusema hey, hiyo bahasha ya fungu langu la 10 naiomba na hela zangu huko?
Who can dare do that? Bring my tithe, bring my tithe. I've got my money there.
Anaweza kufanya hivyo, ni mwendo wazimu basi.
Who can dare? But with insanity, you can do it.
Lakini zile pesa zako zimeshawekwa wakfu, zimeshabarikiwa kwa ajili ya Bwana
But your money have been dedicated, have been blessed for the Lord and his ministry.
na kazi yake. Huwezi kuzidai tena kwa milele, sio zako tena kabisa.
You can no longer claim them. Everlasting, not yours.
Sasa hizi pesa ni za Bwana,
So the money belongs to God.
na mtu akichukua akitumia vibaya, anatumia vibaya pesa ya Bwana.
If somebody misuses them, is misusing the money of God, of the Lord.
Asemi tena pesa za Wakristo wale, sio zako tena,
It's no longer the money of the Christians.
na una haki ya kuzipangilia tena wewe.
And you got no right to plan for them.
Ukishazitoa zikisha kuja huku,
Once you have given there in here,
uongozi wa kanisa unazipangilia
the leadership of the church will plan for them what to be done.
zifanye nini. Nilikwenda Mbeya miaka ya nyuma,
I went to Mbeya in previous years.
nilihubiri pale kwa mzee Kameta,
I worshipped at Elder Kameta, Pastor Kameta, senior.
na baadaye nilihubiri kwa mzee Mwabwanga mwaka wa 85,
And I preached Mzee Mabwanga's church in 1985.
na nilirudi tena na tena.
Then I went back and back.
Wale sadaka ikisha kusanywa hivi,
Once offering has been given,
mzee wa kanisa akalinga au mwingine hapo anazichukua,
the church elder Kalinga or another person,
zinakwenda chumbani kwa mchungaji.
they'll go to the bedroom of the pastor.
Chumbani.
Bedroom.
Chumbani.
Bedroom.
Nishaona kwa macho yangu mara kadhaa chumbani.
I saw it by my own eyes. Bedroom.
Wanasemaje?
What do they say?
Haya mafungu ya 10 na sadaka. Kwanza wewe Kalinga una adabu, unahesabuje pesa ambayo Mungu amenipa mimi kuhani?
You Kalinga, you're not disciplined. How do you count the money that God has given me, the priest?
Hey, wewe Nuru una wazimu.
Nuru, are you crazy?
Pesa Mungu ameshampa kuhani, unataka kuja kuhesabu?
Money has been given to the priest. You want to count them?
Hiyo pesa ni ya kuhani,
This money of the priest
imetolewa kwa ajili ya kuhani katika nyumba ya Mungu.
have been given for priesthood in the house of God.
Hivyo wewe unataka kuhesabu ili iwe nini?
What do you want to count for?
Basi wale vijana wanarudi chini.
So this men would go down.
Mimi sielewi mafungu ya 10 ya taifa walikuwa wanatoaje.
I don't know how were they given The national tithing.
Wanajua wenyewe.
They knew how they were giving.
Kwa namna moja ilikuwa ni sahihi,
In one way, it was correct.
lakini kwa namna nyingine tu kwamba tuna utaratibu ambao tumekubaliana kitaifa
In another way, we have an order that is agreed nationally.
haikuwa sahihi.
It was not right.
Kwa sababu katika Agano la Kale
Because in the old covenant,
fungu la 10 lilikuwa la kuhani,
tithe was for the priest.
na kuna sadaka nyingi nyingi ambazo zilikuwa zinaambiwa ni urithi wa kuhani na uzao wake.
And there are a lot of offerings that were inheritance to the priest and his offspring.
Ikishatolewa, ikishakuja hapa ni mali ya kuhani
Once it's here, it has come here, it belongs to the priest.
na makuhani anaohudumu nao
And the priests that he ministers with them and their offspring.
na uzao wao. Ninyi hamna kazi nazo tena.
You don't have work.
Sasa na sisi badala ya sadaka naongea na wewe.
And we, I speak to you.
Unapookoka na kumjia Bwana Yesu
Once you are born again and come to the Lord Jesus and repent all your sins
na kutubu dhambi zako kabisa na kulia mchozi wa kutoka dhambini,
and cry from your sins.
tukakuombea hapa ukaokoka ukajazwa na Roho Mtakatifu,
We pray here, you are born again, you are filled with the Holy Ghost.
wewe umewekwa wakfu kwa Bwana.
You have been dedicated to the Lord.
Halo?
Hello?
Wewe ndugu hapo, kama umeokoka sawa sawa, kama umekutana na Yesu vizuri, kama Bwana Yesu amekutakasa sawa sawa kwa damu yake
My brother, if you are really born again, if you have met Jesus quite well, if the Lord Jesus has sanctified you by his blood,
na umeachana na dhambi kabisa,
and you have gone away from your sins, Jesus has been the Lord and Savior of your life and filled you with the Holy Ghost,
na Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na akakujaza Roho Mtakatifu, wewe ni mali yake.
you belong to him.
Wewe ni mali yake.
You belong to him.
Wewe ni chombo chake cha huduma.
You are his vessel for the ministry.
Huna haja ya kurudi tena nyuma
You are not supposed to go back
wakati kazi iko hapa.
when the ministry is at hand.
Huna haja ya kuweka mikono nyuma
You are not supposed to put your hands back
wakati mikono yako inatakikana kufanya kazi hapa.
when your hands are needed for work.
Ni sasa hivi tuna shida.
It is recently we have a problem.
Kuna siku tumeongea na mke wangu
There's a day we spoke with my wife.
tukasema watu wanaookoka sasa hivi wana matatizo.
The people that are born again nowadays have problems.
Hatuoni watu wengi wakilia mchozi.
We don't see them crying. We don't see them in tears.
Kuna watu wanaokoka kirahisi sana.
They easily get born again.
Nakubali Bwana Yesu, ni Bwana na Mwokozi wangu,
I accept you, Lord Jesus, to be the Lord and Savior of my life.
sitarudi dhambini tena,
I no longer go back to sin.
unisamehe.
Forgive me.
Sasa mimi ni mali yako,
I now belong to you.
ni mtoto wa ufalme wa mbinguni.
I am a child of the King of Heaven.
Amen.
Amen.
Yaani inakuwa toba fulani rahisi rahisi rahisi,
It becomes an easy repentance, confession, easy confession.
haina kilo moyoni.
There's no, it's not deep in the heart.
Sasa ili kosa kitoi, sijui ni injili tunayohubiri
I don't know, Kito, is it the gospel that we preach?
au ni upepo gani ambao umevamia ulimwengu wetu?
Or it's just the wave that has invaded our world?
Yaani tuna watu ambao wameokoka but they are not serious at all.
They are born again Christian, but they are not serious.
Yaani wokovu wao ni kitu chepesi sana.
Their salvation is quite light.
Anaweza kusema mimi nitaacha wokovu kama ni hivyo.
Would say, if that is the case, I'll stop your salvation.
Mimi nitaacha wokovu.
I'll stop. I'll leave that.
Au anaongea na mume wake huko nyumbani.
Or speaks with the husband at home.
Usinifokee fokee hapa, hata kanisani mimi naanza kutokwenda.
Do not rebuke me. I will not even go to church. I can stop going to church.
Sasa unamwambia mume wako au unamwambia mke wako hivyo?
You're telling your husband or your wife that way.
Kwani wokovu ni wa mkeo au ni wa mumeo?
Is your salvation belonging to your husband or wife?
Mimi unanisemea semea hapa, hata hilo kanisa, makanisa mengi sasa hivi, makanisa mengi sasa hivi.
They just backbite me. There are a number of churches. There are a number of churches nowadays.
Kwani ni Kinondoni tu iko?
Is it just Kinondoni alone?
Kama wewe hujajiweka wakfu ndani ya kanisa hili,
If you have not dedicated yourself in this church,
umesamehewa, umetakaswa, umelishwa,
your sins have been forgiven, you are sanctified, you are being fed.
umekuwa tunda la Askofu Swai na Bwana Yesu,
You have been a fruit of Bishop Swai and the Lord Jesus.
hapo ndio tatizo.
That is the problem.
Hawa watu walikuwa waamini waliomwamini Mungu, wakamwamini na Mtume Paulo na mitume, wakawa mkawa wetu na wa Bwana.
These were believers who Who followed God and the apostles, they became theirs and of the Lord.
Kanisa sasa hivi lina ile hali ya kuto kujiweka wakfu ndani ya kanisa.
This church has the situation of not dedicated themselves in the church.
Yaani umekaa hapa kanisani kama uko on your marks.
You are here at the church, you on your mark.
Magoti yangu ni kwa sababu ya on your marks.
It because of my knee.
On your marks.
On your mark,
Hapo di chini kabisa.
down there.
Alafu gazette.
Get ready.
Sasa watu wengi wako kwenye gazette.
Many people are at the get ready situation, waiting for something to happen.
Anangoja tu kitokee kitu. Michango imezidi hapa.
A lot of contributions here.
Go!
Go!
Hapa bwana tunalazimishwa HBCF huku mtaani, HBCF kitu gani?
You know, we are being forced. We are being forced. HBCF, HBCF, HBCF.
Na mimi fika nyumbani kwangu nimechoka, alafu natakiwa tena go!
What is that? I came my home quite tired, exhausted. Go!
Pale sasa hivi wanajenga jengo.
You know, they have a construction project there.
Tumevimba awamu 4, tumevimba.
Yeah, we are quite serious.
Sasa nasikia inapangwa awamu ya 5.
And now we are planning for the fifth phase.
Hata ile ya 4 sijamaliza.
I'm not done with the fourth phase.
Go!
Go!
Mtu anatimua.
A person will run.
On your marks ni ile chini kabisa.
On your mark, you go down.
Gazette, uko tayari kitokee chochote.
Get ready. You are ready. Anything happening.
Kiongozi wa wekea aseme chochote.
If the women leaders say anything,
Kiongozi wa kwaya niseme lolote.
of a choir leader speaks, oh, praise team, if they speak anything, go!
Kwenye praise team sijui waseme lolote. Ameondoka.
We'll be out.
Hebu muulize mwenzako, uko kwenye gazette?
Ask your fellow, are you in the get ready state?
Dada, uko kwenye gazette?
Sister, are you in the get ready state?
Gazette.
Get ready.
Unangoja kile kibastola pa!
You're waiting for that to happen.
Kikipigwa pa!
When you're loud, you rush.
Unachomoa. Unakitoa. Kwa maana hapa si mahali ambako umewekeza moyo wako, roho yako, nafsi yako, nia yako na maisha yako kulelewa, kukuzwa, kukua na kumngoja Bwana Yesu.
Because here, it's not a place that you have invested your life to wait upon the Lord Jesus.
Yaani wewe ni kama wale Waislamu wa Maulid. Kuna kitu Waislamu wanakiita Maulid.
You're like you Muslims of Maulid Muslims.
Wakati wamefunga mwezi alafu wamefungua,
When they are fasting and then they go to breakfast,
wanasema kile chakula jioni kile
the evening meal there,
unaweza kula kwa Muislamu yoyote na ikawa suna, ikawa baraka.
you can eat to any of the Muslim house and becomes a blessing.
Kazi yako wewe ni kukunja kanzu tu.
It's just put well your clothes.
Unakuta wanakula,
When you find them eating,
unakunja kanzu, unakaribishwa kabisa, na wanaona ni suna, kwao ni baraka.
you are invited. And they see it a blessing.
Sasa wajamaa wanaokula chakula kingi ambao tumbo yao ni kama elastic.
Are those who eat a lot?
Kuna watu wa roho pia wa imani ambao tumbo yao ni kama elastic. Anaweza kuwa na wachungaji 7 huko tumboni.
You know, there are people who have 7 pastors.
7.
7 pastors.
Majengo ya kanisa anayoabudu kwa juma 7.
7 church buildings where they go, they attend.
Akienda hapa anakaa, anakula.
And they stay.
Akitoka hapa anakaa, anakula.
They eat here. They go, they eat there.
Ana wazee wa kanisa 58.
Has 58 church elders.
Anakula.
They go eat there.
Anakula.
Eat there.
Kila mahali yeye ni sawa sawa.
Everywhere is the right place.
Na usimuulize fungu la 10.
And don't ask him or her tithe.
Wezi wa mafungu ya 10 sasa hivi wengi.
A lot of people that are robbing their tithes.
Majizi nyumbani mwa Bwana mengi.
Robbers in the house of God, there are quite a number of them.
Unajua ulifaa utengwe kanisani.
You are supposed to be excommunicated.
Utoe fungu la 10, wewe ni mwizi.
When you don't pay tithe, you are a robber.
Ongea na mwenzako hapo, muongee na mtu mmoja hapo.
Speak to one person.
Wewe ongea na mtu.
Speak to one person.
Mwambie kama utoe fungu la 10 wewe ni jizi humu ndani.
If you are not paying tithe, you are a robber.
Mwambie na hakuna jizi baya kama kuiba kwa ufalme wa Mungu. Jizi.
And nobody robber like robbing the kingdom of God.
Jizi.
Robber.
Mungu ndiye amesema mmeniibia mafungu ya 10 na sadaka.
It's God who said, you have robbed me tithes and offering.
Na wachungaji wangu sio mafungu ya 10 peke yake.
Not only tithes.
Na watu wasiotoa sadaka vizuri ni majizi.
And the people who do not give well their offerings are robbers.
Mbona hamsemi hivyo?
Why don't you say that?
We nani? Kitoi. Mbona hamsemi?
Kitoi, why don't you say it?
Wapi pale? Wako anasemaje? Mstari wa 7. 7:17.
Verse 17.
Mlango wa 3. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia.
Can a man rob from God, but you rob me?
Mungu, wewe unauliza mtu anaweza kumwibia Mungu?
You ask yourself, can somebody rob from God?
Unauliza Askofu Swai, Askofu Swai, Mungu anaweza kumwibia Mungu?
Bishop Swai. Can somebody rob from God?
Na Mungu anakujibu, hey, wewe unaniibia.
And God says, yes, you rob me.
Wewe hapo.
You.
Mungu anakujibu, hey, wewe unaniibia.
He says, yes, you rob of me.
Hey. Lakini ninyi mnasema
But you say,
tumekuibia kwa namna gani?
where have we robbed you?
Mungu anasema mnaniibia zaka na dhabihu.
And he says, in tithes and offering.
Dhabihu ni sadaka. Zaka na dhabihu.
In tithes and offering.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kuwepo chakula nyumbani mwangu.
Bring you all the tithes in the storehouse, that there may be meat in my house.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
And prove me now herewith, says the Lord of hosts. I know if I will not open you, if I will not open you windows of heaven and pour out you a blessing that there shall be no enough room to receive.
Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
And I will rebuke the devourer,
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu,
and he shall not destroy the fruits of your ground,
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
neither shall your vine cast her fruits before time in the field, says the Lord of hosts.
Hebu angalie mwenzako,
Look at your fellow.
mwambie kuna baraka nyingi sana tunazikosa
Say, we miss a lot of blessings
na tunazifukuzia. Mwambie tunazifukuzia
and we run for them
kwa mikesha na mifungo na mifungo mikavu.
through overnight prayers and fasting and absolute fasting.
Tunafukuzia baraka zetu, tunazitaka.
We run for our blessings. We need our blessings.
Huwezi kutaka baraka wakati umeshalaanika.
You cannot desire blessings when you are cursed.
Hutoi dhabihu sahihi, hutoi fungu la 10 sahihi.
You don't give the right offering. You don't give the right tithe.
Pochi yangu nimeiacha, wallet yangu sijui kwa nini nimeiacha ndani.
I left my wallet.
Ile wallet yangu ina pesa, ina 10,000 10,000, na kuna mahali nimeweka jero, sijui kama zinaning'inia pale au bado.
My wallet has money, 10 notes of 10,000,
Alafu kuna mahali nafikiri kuna msimbazi mmoja au mbili pale mahala.
and they are like two 10,000.
Mtu anakuja na wallet kama hiyo.
A person comes with that wallet,
Msimbazi,
10,000 note, 500,
jero, alafu buku ile 5,000 mnaita nini?
1,000,
Hamjaipa jina ile ya zambarau. Ile ya kifaru haina jina, pembe ile. Kidani. Haya. Hivyo buku 5.
5,000, 5,000.
Mtu anakuja na hizo pesa, alafu saa ya sadaka
Will come with that money, and then the offering
anaangalia, anapima kama mtu anapima barabara.
will measure as if he's measuring a road.
Anakwenda pale penye buku tap.
We'll go to a 1,000 there, pick it,
Alafu ujue alivyo na roho mbaya, anaikunja kunja
and we'll fold it, we'll fold it.
mpaka inakuwa kama karatasi hata ya kuchambia haifai.
It's like a toilet paper.
Unaangalia chini ya nini? Wewe si mtu mzima wewe.
Why do you look down? You're an old person.
Alafu unaitupa kwenye chombo cha sadaka.
And you throw it into the offering vessel.
Mpaka yule mtu wa kule aweze kuhesabu hata ikunjua we mwaka mzima.
For that person to count for 1 year, they'll be unfolding your money.
Tumelaanika kwa kuto kumtolea Mungu sawasawa.
We have been cursed by not giving to the Lord properly.
Fungu la 10 si mali yako.
Tithe does not belong to you.
Hata ukasema oh, ilikuwa agano jipya, ilikuwa agano la kale.
Even you say it was in the old covenant, no.
Ibrahimu mlango wa 14 kitabu cha Mwanzo ametoa fungu la 10
Abraham in Genesis 14,
kwa kuhani mkuu wa Mungu ambaye hatajulikani.
he tithed to
Torati ilikuwa bado.
the priest, high priest, who is not known.
Sheria ya Musa ilikuwa bado.
The law of Moses was not yet there.
Bwana Yesu anazungumzia kutoa fungu la 10 la mnanaa na bizari sijui na nini.
The Lord Jesus is talking about giving tithes of spinach and other green vegetables.
Nachotaka kukwambia, baada ya kuokolewa
What I'm telling you, after you have been saved,
sisi tumewekwa wakfu kwa Bwana.
we are dedicated to the Lord.
Huko wakfu kwa Bwana na wakfu kwa watumishi wale wanaokulea, wanaokutunza.
You are dedicated to the Lord and dedicated to the servants who take care of your life.
Hapo ndio tumekosea.
That is where we have made the mistake.
Mchungaji Swai kitu gani? Kwani mchungaji Swai kitu gani?
Pastor Swai, who is Pastor Swai?
Unasema unanipeleka kwa mchungaji Swai, utamwambia mchungaji Swai?
You're saying you tell Pastor Swai.
Mchungaji Swai kwani kitu gani?
Who is Pastor Swai?
Nampeleka kwa Kitoi.
You're sending me to Kitoi.
Kwa Kitoi, kwa Ndashau.
Kondasha, Tundasha.
Unganipeleka basi kwa Askofu Swai kabisa basi.
Okay, so you send me to Bishop Swai.
Yaani watumishi wa Mungu hapa kwako wewe sio kitu.
Servants of God are nothing to you.
Ni duni kuliko hata wewe mwenyewe.
They are just low more than you.
Unafikiri utapata baraka katika kanisa la Mungu wewe?
Do you think you'll be blessed in the church of God?
Na uko hivyo kwa sababu huna mchungaji.
Are you that way because you don't have a pastor?
Wachungaji ulionao hapa Dar es Salaam wanaweza kufika 18.
You have like 18 pastors in Dar es Salaam.
Muulize jirani yako, mchungaji wako haswa haswa ni nani wewe?
Ask your neighbor, who is your pastor?
Mwambie mchungaji wako aliyo moyoni mwako, aliyekaa moyoni mwako, sawa sawa na Yesu alivyokaa moyoni mwako.
The pastor who is in your heart. The pastor in your heart. Just as Jesus is in your heart.
Kwa sababu Paulo anasema mmetuamini sisi na Bwana.
Because Paul says you are our followers and followers of the Lord.
Huwezi kusema unamwamini Mungu, unampendeza Mungu, unamtii Mungu, unamheshimu Mungu, halafu huheshimu watumishi wa Mungu.
You cannot say you follow God, you please God, you obey God, you honor God, but you don't honor servants of God.
Hebu fanya kidogo namna hii.
You're a bit confused.
Mwambie hapa kuna tatizo.
You say you have a problem.
Mwambie na hapa na hapa kuna tatizo, na hapa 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 kuna tatizo, hapa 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 hapa.
And in the heart, and in the heart, and in the heart, there is a problem. There is a problem in the heart.
Unamheshimu Mungu, unamheshimu Bwana Yesu, unamtii Bwana Yesu, unampenda Bwana Yesu.
You honor God. You honor the Lord Jesus. You obey the Lord Jesus. You love the Lord Jesus.
Alafu watumishi wa Mungu unawasema kila siku usiku na mchana.
And you backbite servants of God day and night.
Alafu unasema akina nani hao?
And say, who are they?
Ase pole sana.
Oh, it's a pit.
Una tatizo.
You have a problem.
Mbaraka wako hautakuwepo katika kanisa hilo.
Your blessings will not be there in that church.
Ni sawasawa na unavyochezea fungu la 10 na sadaka.
It's like you play with the tithe and offering.
Mungu amesema umelaaniwa
God says you have been cursed
na mashamba yako yatapukutisha
and your fields will wither before time.
kabla ya wakati wake. Lakini anayetoa kwa ukamilifu,
But the one who gives properly,
anayetoa kwa kupenda sawasawa, anayetoa kwa kumheshimu Mungu vizuri,
with a loving heart, honoring God quite well,
Mungu atabariki maisha yake, atabariki uchumi wake, atabariki fedha mfukoni mwake, atabariki shamba.
God will bless his life, will bless his economy, will bless money in his wallet, will bless his field.
Anasema ya kwamba mazao yatatoa nafaka kwa wakati wake,
Fruits will produce at the right time
na hakuna kupukutisha kabla ya wakati.
and no withering before time.
Hivyo ndivyo
This is how
Mtume Paulo alivyoongea na hao watu,
the Apostle Paul spoke to these people.
kwamba walikuwa watu ambao walipokea neno la Mungu,
That there are people who received the word of God
wakawapokea na watumishi waliowahudumia.
and they received the servants who ministered unto them.
Leo ningalisema kitu tofauti.
I would speak a different thing today.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Kwa haraka sana niseme neno moja.
Quickly, let me say one word.
Kama watu walioweka wakfu kwa Bwana,
As people have been dedicated to the Lord,
tuna kila sababu
we have every reason
ya kuishi maisha ambayo Ni kielelezo kwa wengine.
To live a life which is an example to other people.
Kanisa ambalo limewekwa wakfu kwa Bwana,
A church which is dedicated to the Lord.
Wakristo ambao sasa ni mali ya Bwana,
Christians that belong to the Lord,
kama vile 10,000 hapa ni mali yangu.
like the 10,000 is mine.
Tunapaswa tuwe watu ambao ulimwengu ukituangalia,
We are supposed to be people when the world views us,
maisha yetu ya uhubiri ulimwengu.
let our life preach the world.
Pale ofisini ukikutana au ukikaa na watu
At the office, when you stay with people the whole day,
kutwa mzima, waone kitu cha tofauti ndani mwako.
let them see a different thing in you.
Waseme hatujawahi kukaa kitako au kikao na mtu kama wewe.
They say, we have never stayed with such a person.
Mbona unaongea tofauti?
You speak differently.
Mbona unajibu tofauti?
You respond differently.
Mbona hata unaangalia kwa tofauti?
You even look differently.
Tulipokasirika wote, lakini uso wako ulikuwa tofauti.
We were all angry, but your face was different.
Kanisa lazima tuwe kielelezo.
Church, we should be examples.
Tunapaswa kuwa kielelezo.
We are supposed to be examples.
Na tutakuwa kielelezo
And will be an example if
kama tutaweza, na ni jambo ambalo tunapaswa tuliweze
we will be able. And it's something that we should be able to.
kumuhifadhi Mungu aliye hai,
If we are led to keep the living God,
kumtunza Mungu aliye hai,
to preserve the living God,
uwepo wa Mungu aliye hai
the presence of the living God,
na Roho wake Mtakatifu katika maisha yetu.
and His Holy Ghost in our lives.
Lazima tutembee na uwepo wa Mungu aliye hai ili tuweze kuwa mfano,
We should walk with the presence of the living God, that we can be examples,
maisha yetu yaweze kumtangaza Bwana Yesu
that our life may proclaim the Lord Jesus.
hata kabla hatujasema neno lolote.
Even before we say anything,
Ni lazima kila Mkristo,
every Christian should,
kikombe chako moyoni, glasi yako moyoni,
that your cup in your heart,
chochote kile ulicho nacho cha kuteka ndani ya moyo wako,
anything that you have in your heart,
kimjae Mungu na Roho Mtakatifu.
should be full of God and the Holy Ghost.
Kama huna uwepo wa Mungu ukitembea na wewe,
If the presence of God is not walking with you, everybody look at me.
niangalie hapa, kila mtu anaangalia hapa, na utaondoka kwa maneno haya.
And you'll get out with these words.
Kama huna uwepo wa Mungu ukitembea na wewe,
If you don't have the presence of God in your life,
na kama huna Roho Mtakatifu aliye hai, kama hububujiki Roho Mtakatifu,
and if you're not walking with the living Holy Ghost, and if you're not overflowing the Holy Ghost,
kama ukiomba hububujiki Roho Mtakatifu,
if you are praying, you don't overflow the Holy Ghost.
kama ukiimba hububujiki Roho Mtakatifu,
When you sing, you don't overflow the Holy Ghost.
kama huna uhai, huna ubichi ndani mwako
If you don't have flesh, the fleshness of your salvation,
wa wokovu wako, wokovu wako umeshakuwa miayu.
your salvation has been a long time. You're just yawning. You're just yawning.
Hakuna kitu watu wa dunia wanakiona kwako,
Nothing the people of the world see from you.
na huwezi kuwa mfano, huwezi kuwa kielelezo.
And you cannot be an example.
Ni lazima tuhakikishe, wewe na mimi tujihakikishe kwamba tumewekwa wakfu kwa Bwana,
We must make sure that we are dedicated to the Lord,
basi tuko hai kwa Bwana na Bwana yuko hai ndani mwetu.
that we are alive in the Lord, and the Lord is alive in us.
Kuna mtu amenielewa?
Is it clear? Have you understood?
Hata sasa hivi unaweza kujiuliza, unaweza kujipeleleza sasa hivi.
You can search yourself and ask yourself,
Unaomba dakika ngapi? Mfano mmoja rahisi. Huwa ukipiga magoti unaomba dakika ngapi?
when you kneel, for how many minutes do you pray?
Pale nyumbani.
At home.
Tuache hapa kanisani, kuna watu wengine wanakutia mori, wanakutia mori, wengine wanalia hapo, wengine wanapiga kelele pale.
Here at the church, some people are just encouraging you.
Lakini ukiwa nyumbani mwenyewe ukipiga magoti kuomba, niambie wewe huomba dakika ngapi?
While at home, when you kneel, how many minutes do you pray?
Na hata hivyo wewe huomba?
Do you really pray?
Muulize mwenzako, ukiwa peke yako nyumbani huwa unaomba wewe?
When you are alone at home, do you pray?
Muulize asubuhi unaomba?
Do you pray in the morning?
Mwambie una maombi yoyote ya usiku wa manane?
Do you have any overnight, midnight prayers?
Muulize una maombi yoyote kabla hujalala?
Do you have any prayer before you sleep?
Muulize kama unaomba huwa unaomba dakika ngapi?
If you pray, for how many minutes do you pray?
Tuombe.
Let us pray.
Ee Bwana wa mbinguni, ambaye umetutunza siku ya leo, twalibariki sana jina lako.
Oh, Heavenly God, who has kept us today, we bless your name so much.
Asante.
Thank you.
Na Abdul, asante.
And Prophet, thank you.
Ndio, asante na Abdul.
Thank you.
Na Mwenge, alafu na Mwenge na toka pepo, toka pepo, toka.
And no, get out, get out, get out, get out, get out, get out.
Toka. Toka pepo.
Get out, demon.
Sio pepo.
It's not a demon.
Hapa ndani hapa kiwango kimepungua au hakipo kabisa.
Inside, the level is down or is no longer there.
Kile kichemshaji kinachokupa kuchemka vitu vya kimungu ni kuomba, ni kushuhudia, ni kutoa, ni kuongea vizuri, ni kujibu vizuri.
You know the heat that revive divine things is just praying, testifying, giving, speaking well.
Kichemshaji kile hapa ndani hakipo.
It's no longer there.
Huna uwepo wa Mungu na Roho wake Mtakatifu ndani ya maisha yako.
You don't have the presence of God and His Holy Ghost in your life.
Nitaongea siku nyingine.
I'll speak another day.
Kinachotawala sasa kwako ni nafsi yako.
What rules is yourself.
Nafsi yako ndiyo inakutawala.
It's your soul that rules over.
Nafsi ina mambo mawili.
The soul has two things.
Nafsi ni nzuri sana kama umejaa uwepo wa Mungu,
The soul is quite good if you're full with the presence of God.
kama una Roho Mtakatifu ndani mwako.
If you have the Holy Ghost in you,
Nafsi yako itaongoza kumtamani Mungu.
your soul will lead in desiring God.
Nafsi yako itakuongoza kumtumikia Mungu.
Your soul will lead in serving God.
Nafsi yako itakuwa na shauku ya ibada.
Your soul will desire to worship.
Lakini kama haupo uwepo wa Mungu umekumiliki ndani mwako,
If the presence of God does not own you,
nafsi yako itakuongoza kuwa binafsi.
your soul will make you selfish.
Kila kitu ni cha mimi, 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 mimi.
Everything is mine, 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 mine.
Maji yangu, mbuzi wangu, kuku wangu, kijiko changu, nguo yangu, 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 yangu.
My water, my God, my spoon, my clothes, mine, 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 mine.
Nyumbani unasema yangu, yangu, kanisani yangu, yangu, kwenye kwaya yangu, yangu, yangu.
At home you say mine, mine, church, mine, choir, mine, mine, mine.
Unataka wewe, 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 wewe.
You need it, you, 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 you.
Ukiona unataka kila kitu wewe, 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 ufahamu umilikiwaji wako ndani una matatizo.
If you need everything yourself, you, you, you. Know that you are not quite owned by the Lord.
Yule mmiliki sahihi na halisi Mungu na Roho Mtakatifu hayuko akifanya kazi ndani mwako.
The actual owner is not in you.
Mungu atusaidie leo.
May God help us today.
Mungu alisaidie kanisa.
May God help the church.
Mungu asaidie nyumba zetu leo.
May God help our household.
Mungu asaidie vijana wetu leo.
May God help our youth.
Tuwe na tafsiri ya church ile ya Kiingereza ambayo maana yake ni watu waliowekwa wakfu kwa Bwana.
That we may have the English interpretation of the church, which means people that are dedicated to the Lord.
Uwe umewekwa wakfu kwa Bwana.
That you should be dedicated to the Lord.
Wewe ni wa Bwana.
That you belong to the Lord.
Pesa zako ni za Bwana.
Your money belongs to God.
Muda wako ni wa Bwana.
Your time belongs to God.
Ujuzi wako ni wa Bwana.
Your skill belongs to God.
Nafasi yako yoyote ile ni ya Bwana.
Any position that you have belongs to God.
Kwa sababu wewe mwenyewe toka nje mpaka ndani umewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana.
Because you yourself, in, outside, you have been dedicated for the Lord.
Simama pale ulipo.
Stand up wherever you are.
Siye mimi ninaye ishi, ni Yesu ndani yangu.
Nina. Praise team.
Siye mimi ninaye ishi, ni Yesu ndani yangu. Siye mimi, siye mimi, ni Yesu ndani yangu. Siye mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Siye mimi, siye mimi, ni Yesu ndani yangu. Siye mimi ninaye ishi, ni Yesu ndani yangu. Hebu imba tena ya Muombe Yesu ashuke ndani mwako. Uliza uwepo wa Bwana. Mwambie Bwana, ingilia kati yale ambayo yamesonga moyo, yamesonga maisha. Hata Bwana uwepo wako umefungiwa nje. Yale maji mazuri, chemichemi nzuri ya Roho Mtakatifu imefungiwa nje. Unawaza tu vitu vingi mbalimbali vya kidunia na vimekuweka mbali kabisa na uwepo wa Bwana na utumishi wake. Mwasema tena, sie mimi naishi. Ukitafuta kweli unyevunyevu mzuri wa Roho Mtakatifu na uwepo wa Mungu katika maisha yako. Siye mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Siye mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Siye mimi, siye mimi, ni Yesu ndani yangu. Siye mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Siyo mimi, siyo mimi, ni Yesu ndani yangu. Siye mimi ninayeishi, ni Yesu
ndani yangu.
Hebu kila mtu aongee na Bwana.
Everybody speak to his God.
Ongea na Bwana.
Speak to the Lord.
Mwambie Mungu, ninakuhitaji.
Tell the Lord, I need you.
Nahitaji kumilikiwa na wewe.
I need to be owned by you.
Yako mambo mengi sana yameumiliki moyo wako.
There are a lot of things that are owning my heart.
Kuna mambo ambayo yamemiliki maisha yako.
There are a lot of things that are owning my life
Mambo ambayo yanakukosesha amani, yanakukosesha furaha, yanakukosesha hata kufanya kazi zako vizuri.
that make me miss peace, that you miss joy because of them. You are unable to work well.
Yako mambo ambayo yamekumiliki, yamemiliki uhai wako, yamemiliki roho yako, hata yanakuletea magonjwa ambayo huyajui, hata madaktari hawayajui, kwa sababu umetoa nafasi ya kumilikiwa na roho ngeni, kumilikiwa na nguvu ya kigeni.
There are things that own you. They have owned your life. They have owned your spirit. They have brought diseases that you do not know. Even doctors do not know. Because you have given a chance to be owned by new spirits, to be owned by new,
Na wengine umemilikiwa na dhambi.
and others are owned by sin.
Dhambi zimekumiliki.
Sin is owning you.
Dhambi nyingi aina mbalimbali zimeujaza moyo wako, zimejaza nafsi yako, zimejaza mwili wako, zimejaza akili zako.
A number of sins, quite different type of sins, have filled your heart, have filled your soul, have filled your body, have filled your mind.
Ndani mwako wewe una matatizo, ni mfungwa, huna raha maishani, huna amani yako binafsi.
In you, you have problems. You are a prisoner. You're not happy. No, you don't have your own peace.
Unamhitaji Yesu.
You need Jesus.
Unaweza ukanyosha mkono wako tutakakuombea na Bwana akakuokoa.
You can show up your hand, we shall pray for you. And the Lord will save you.
Huo umiliki wa kigeni ukahama ndani mwako.
That you may not be owned by foreigners.
Huo umiliki mchafu unaokutesa ukakuondoka, na badala yake Yesu akaja akakaa ndani yako.
Evil ownership that oppress you, get out. And instead, Jesus would come, dwell in you.
Roho Mtakatifu akaja akakaa ndani mwako.
The Holy Ghost come, will dwell in you.
Neno la Mungu likaja likatawala maisha yako.
And the Word of God will come and reign over your life.
Unakuwa mtu wa amani, unakuwa mtu mwenye utulivu, unakuwa mtu mwenye furaha.
You become a man of peace, a man with tranquility, a joyful person.
Ndio, nyosha mkono wako nikuombee.
Yes. Stretch your hand, I'll pray for you.
Unasema namtaka Yesu.
You say, I need Jesus.
Weka mkono juu, weka juu kabisa, weka mkono wako juu.
Put your hand. Show up your hand. Show up your hand.
Unasema nataka nimilikiwe na Bwana Yesu, nataka miliki ya Yesu ndani mwangu.
I need to be owned by the Lord Jesus. I need to be owned by the Lord Jesus.
Naona mikono, naona mkono.
I see hands.
Weka mkono wako juu popote ulipo, weka mkono wako juu.
Put your hand up anywhere you are.
Kanisa, piga makofi, shangilie Bwana.
Church, clap. Clap, clap.
Njoo, njoo hapa mbele, njoo nikuombee.
Come. Come if you need to give your life to Jesus.
Na pale njoo, njoo nikuombee.
Come.
Kwenye nguzo hapo, njoo nikuombee.
Come. Come, I'll pray for you.
Njoo, njoo tuombe na wewe.
Come. Come, we'll pray with you.
Bwana ujaze moyo wako.
The Lord will fill your heart.
Kuna mtu alinyosha mkono kwenye nguzo hapo, kama ulimaanisha.
Anybody who has stretched his hand, come.
Njoo, njoo. Na mwingine pale, njoo.
Come.
Njoo, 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 tunakungoja.
Come, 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 come. We are waiting for you.
Wewe ni wa thamani, wewe ni wa maana.
You are quite valuable.
Ondoka huko kwenye maisha hayo, yatakufukarisha.
Get out of those life. They'll make you poor.
Ni maisha yanayomfanya mtu fukara.
It's life that makes a person poor.
Maisha ya dhambi ni maisha yanayomfanya mtu fukara.
A life of sin causes a person to be poor.
Dhambi itakufukarisha.
Sin will make you poor.
Dhambi itakufukarisha, itakuangamiza.
Sin will destroy you.
Njoo kwa Yesu.
Come to the Lord Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Come to the Lord Jesus.
Shangilie Bwana kanisa la Mungu.
Clap, clap, clap to the Lord, Church of God.
Pigie Bwana makofi. Sasa Jumapili iliyopita hatukuwa na watu wa kutosha, na sasa hivi pia hatuna watu wa kutosha.
Last Sunday we did not have a lot of people.
Sijui watendaji mna shida gani kwa kweli.
Where are the ushers?
Wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara, mna shida gani?
Church elders, deacons, departmental leaders. What is the problem?
Sasa mkionyesha kutokufanya kazi hapa ndani, kule kiwanjani itakuwaje leo?
If you're not ministering in here, what will happen at the ground?
Bado tunataka mtu kwa mtu, mtu kwa mtu.
A person to person.
Darimo, panga watu hapo, mtu kwa mtu.
Person to person.
Bado mtu mmoja hapo. Sogea ndugu hapo. Kila mtu ana mtu mmoja.
One person.
Ongea na huyo mtu, kaa karibu naye, ongea naye.
Speak to that, be close to that person.
Hakuna COVID. Ongea naye. Mwambie afuate sala hii.
No COVID. Let him follow this confession prayer and help him to pray.
Aombe na wewe umsaidie aombe maombi haya. Na wewe ambaye unaumwa, weka mkono wako mahali unakoumwa.
And if you are sick, put your hand where there's pain.
Huko juu, huko chini, huko kushoto, huko kulia.
You're up, left, down.
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, atakuhudumia.
The Holy Ghost is right here. Will minister unto you.
Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi hii.
Say, oh Lord Jesus, I come to you this morning.
Mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner.
Nimeteseka moyoni.
I've suffered in my heart.
Sina amani.
No peace.
Sina furaha ya kweli.
No true joy.
Bwana unihurumie.
Lord, have compassion. Be compassionate to me.
Unisamehe dhambi zangu.
Forgive me all my sins.
Unioshe kwa damu ya Yesu.
Wash me by the blood of Jesus.
Bwana Yesu, njoo moyoni mwangu.
Lord Jesus, come into my heart.
Uyatawale maisha yangu, kwa sababu nimeamua kuachana kabisa na dhambi, kuachana na kazi za shetani na mambo yote yale maovu ya maneno au ya matendo, na kupokea Bwana Yesu ufanyike mtawala wa maisha yangu, ufanyike kiongozi wa maisha yangu, ufanyike mwokozi wa roho yangu.
Reign over my life, because I have decided to forsake completely all sins, to forsake works of Satan and all evil things, words or deed. I receive you, Lord Jesus. Be made the ruler of my life. Be made the leader of my life. Be made the savior of my spirit.
Kuanzia leo sitarudi dhambini tena.
From today, I'll no longer go back to sin.
Nitajifunza neno la Mungu, nitatembea na watu wa Mungu, nitajifunza kwao maisha matakatifu.
I'll learn the word of God. I'll walk with the people of God. I'll learn from them holy lives.
Na ninaamini sasa, ewe Mungu wa mbinguni, umeniokoa.
And I believe now, oh heavenly God, you have saved me.
Mimi si mwenye dhambi tena, bali mimi ni mtoto wa Mungu.
I'm no longer a sinner, but I'm a child of God.
Nimetakaswa na damu ya Yesu.
I've been sanctified by the blood of Jesus.
Nitaishi maisha matakatifu na kuuona ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu.
I will live holy lives and see the kingdom of heaven. In the name of Jesus.
Shukuru Bwana, omba na huyo mtu.
Thank God, I pray with that person.
Bwana wa uzima, twalisogeza kanisa lako mbele zako Bwana.
The Lord of life will bring your church before you.
Kila mtu mmoja hapa ndani ni wa thamani machoni pako Bwana.
Every individual person in here is valuable before you.
Kila mmoja wetu hapa ndani ulikufa kwa ajili yake Bwana, na kwa kupigwa kwako Yesu tuliponya magonjwa yetu.
Every one of us in here, you died for him, O Lord. And by your stripes, Jesus, we were healed all our diseases.
Nasimama kinyume na kila aina ya ugonjwa, nasimama kinyume na nguvu za giza, nasimama kinyume na pepo wabaya, nasimama kinyume na kazi za shetani, uchawi wowote, ushirikina wowote, nguvu za pepo wabaya ninazilaani kwa jina la Yesu.
I stand against you. Every disease. I stand against all powers of darkness. I stand against bad demons. I stand against works of Satan, any sorcery, any superstition, powers of evil spirits. I cast them in the name of Jesus.
Toka katika maisha hayo, nenda kuzimu, waguse watu wako Bwana, ponya vifua vyao, takasa miili yao Bwana, ondoa vimbe, uvimbe wowote utoweke, vichomi vyovyote vikome sasa katika jina la Yesu.
Get out in this life. Go to hell. Touch your people, O Lord Jesus. Heal their chests. Sanctify their bodies. Lord, take away swelling. Any swelling. Get out. Any sharp pain. Get out. Stop now. In the name of Jesus.
Aina yoyote ya homa ikome katika jina la Yesu.
Any type of fever. Stop in the name of Jesus.
Kutokwa damu kusiku kwa kawaida kusimame sasa, kusimame sasa, kusimame sasa, kusimame sasa katika jina la Yesu.
Bleeding. Night. Stop now. Stop now. Stop now. Stop now. In the name of Jesus.
Tunalaani kansa, Tunalaani kansa.
We Curse cancer. We curse cancer.
Tunalaani kansa.
We curse cancer.
Tunalaani kisukari.
We curse diabetes.
Tunalaani kisukari.
We curse diabetes.
Tunalaani magonjwa ya moyo.
We curse heart diseases.
Tunayapinga katika jina la Yesu.
We resist them in the name of Jesus.
Gusa watu wako Bwana.
Touch your people, O Lord.
Ponya watu wako Bwana.
Heal your people, O Lord.
Ponya watu wako Bwana.
Heal your people, O Lord.
Ponya watu wako Bwana.
Heal your people, O Lord.
Ponya watu wako Bwana.
Heal your people, O Lord.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, waponye watu wako, watie nguvu watu wako, waimarishe watu wako, watendee miujiza watu wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Heal your people. Strengthen your people. Establish your people. Do a miracle to your people.
In the name of Jesus.
Ee Bwana Mungu, twaviinua vyombo hivi vya huduma ambavyo vimenunuliwa kwa ajili ya utumishi wako Bwana wa uzima.
Oh Lord God, bring these vessels for the ministry, been bought for your ministry. Lord of life, we sanctify by your blood.
Twavitakasa kwa damu ya Yesu.
We sanctify by your blood.
Twavitakasa kwa damu ya Yesu.
We sanctify by your blood.
Twavitakasa kwa damu ya Yesu.
We sanctify them by your blood.
Twavitakasa kwa damu ya Yesu. Na kuviweka wakfu Bwana.
And dedicating them.
Na kuviweka wakfu Bwana.
And dedicating them, Lord.
Na kuviweka wakfu Bwana kwa kazi iliyokusudiwa ya kuliinua jina lako Yesu na kuutangaza ufalme wa mbinguni.
And dedicating them, O Lord, for the work ahead. To lift up your name, Jesus, and proclaim your kingdom.
Bariki wale walioununua, warudishie maradufu Bwana, na uwabariki wale watakaotumia vyombo hivi.
Bless those people who bought them. Return 1,000 times more. And bless the ones who are going to use these vessels.
Wabariki wale watakaotumia vyombo hivi.
Bless the ones who are going to use these.
Wabariki wale watakaotumia vyombo hivi, wavitumie kwa uangalifu na kwa namna ambayo itakidhi mahitaji katika jina la Yesu.
Bless those who are going to use these vessels. To use by carefulness and in a way will meet the need in the name of Jesus.
Twalaani aina yoyote ya uharibifu
We cast all kind of iniquity, purposefully or by mistake, in the name of Jesus.
wa makusudi au wa bahati mbaya katika jina la Yesu. Chombo hiki Bwana na kikutumikie kwa masafa marefu na kwa miaka mingi katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu.
This vessel to serve you with all long ranges and for many years. In the great name of Jesus Christ, Lord and our Savior.
Amina.
Amen.
Amen. Tukae.
Amen. Let's get seated.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap hands to the Lord Jesus.
Mungu akubariki mchungaji kiongozi kwa ujumbe mzuri sana.
And God bless you, senior pastor, for such a wonderful service.
Tumshangilie tena Yesu kwa makofi kwa ajili yake.
Celebrate Jesus for clapping hands.
Amen.
Amen.
Ndugu Emmanuel Kavishe,
Emmanuel Kavishe,
naomba ukaribie hapa nikupe matangazo.
may you come, please.
Kwenye ibada ya pili tutaweka watoto wakfu kwa Bwana.
Announcement. One language Swahili.
Kwa hiyo kama una mtoto hajawekwa wakfu, basi kwenye ibada ya pili mwanzoni tutaweka watoto wakfu kwa Bwana.